Mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger yametangaza kujiondoa mara moja katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, wakiitaja mahakama hiyo kama chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo. Nchi hizo tatu zinazoongozwa na jeshi zilitoa taarifa ya pamoja zikisema hazitatambua mamlaka ya Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa yenye makao yake makuu mjini The Hague. Katika taarifa yao ya pamoja wamesema ICC imejidhihirisha kuwa haina uwezo wa kushughulika na kushtaki uhalifu wa kivita uliothibitishwa, uhalifu dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa mauaji ya halaiki na uhalifu wa uchokozi, viongozi hao katika taarifa yao ya pamoja ilibainisha. Kufuatia uamuzi huo, mahakama ya ICC bado haijajibu uamuzi wa nchi hizo tatu ambazo zote zikiwa na uhusiano wa karibu na Urusi ambayo kiongozi wake Vladimir Putin alipewa hati ya kukamatwa na mahakama hiyo. Mataifa hayo matatu yamesema yalitaka kuweka taratibu za kiasili za uimarishaji wa amani na haki. Wameshutumu ICC kwa kulenga nchi zisizo na uwezo, wakirejea ukosoaji wa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye hapo awali aliituhumu ICC kwa kushikilia upendeleo dhidi ya Afrika. ICC ilianzishwa mwaka 2002 ili kufuatilia kisheria kesi za mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa kivita na uchokozi. Kwa mujibu wa taarifa, kati ya kesi 33 zilizozinduliwa tangu kuanzishwa kwake, zote isipokuwa moja zilihusisha nchi za Afrika. Kujiondoa kwa nchi kutoka ICC kunaanza kutekelezwa rasmi mwaka mmoja baada ya Umoja wa Mataifa kuarifiwa. Vikosi vya kijeshi vinadhibiti Burkina Faso, Mali na Niger kufuatia mapinduzi katika nchi za Sahel kati ya mwaka 2020 na mwaka 2023. Wanaunda wanachama watatu pekee wa Shirikisho la Mataifa ya Sahel. Majeshi yao yamekabiliwa na shutuma za uhalifu dhidi ya raia huku ghasia zikiongezeka katika eneo hilo dhidi ya makundi ya kijihadi yanayohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State. Katika hatua nyingine iliyoratibiwa mapema mwaka huu, nchi zote tatu kwa wakati mmoja zilijiondoa katika kambi ya kikanda Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Walikuwa wamekataa madai ya ECOWAS ya kuwataka kurejesha utawala wa kidemokrasia. Urusi imeimarisha uhusiano wake na nchi tatu za Sahel katika miaka ya hivi karibuni, ambazo zote zimezidi kutengwa na Magharibi, haswa ukoloni wa zamani wa Ufaransa. Mnamo mwaka 2023, ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa tuhuma za vita vinavyoendelea kati yake na Ukraine.